Yes, mtazamaji, hivi ndivyo hali ilivyo kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa siku ya leo ni mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya Ethiopia. Ni mchezo wa makundi kufuzu AFCON 2025, na hivi ndivyo hali ilivyo kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa timu ya taifa, mashabiki wa michezo, mashabiki wa soka wamejitokeza hapa, ili hali si kwa namba kubwa, lakini huenda ni kwa sababu pengine mchezo wenyewe bado muda hujakaribia, huenda tukashuhudia wakiendelea kuongezeka kadri masaa yatakavyozidi kusogea katika eneo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyotangazwa kwa awali, kiingilio ni rafiki kabisa kwa wewe ambaye unaitazama KM sasa hivi kutokea nyumbani, unaweza ukajoin hapa ukajiunga nasi hapa kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia unaweza ukaja uwanjani kwa ajili ya kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo siku ya leo ina kibarua dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Hivi ndivyo hali ilivyo kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na tutakuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika uwanja huu ambapo mchezo huu wa Tanzania dhidi ya Ethiopia utafanyika hapa majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja huu. Ikumbukwe hili ni kundi H ambalo Tanzania naye yumo, lakini ukiachilia mbali na mchezo huu, moja kati ya kitu ambacho kinaleta hamasa, kinaleta morali kwa mashabiki, kwa wachezaji, ni ahadi ambazo zimekuwa zikiendelea kutolewa mara baada ya kusikia vilabu vya soka Simba, Yanga kuweza kutoa ahadi ya shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo wachezaji wa timu ya taifa watalifunga, watapewa zawadi hiyo ya shilingi milioni 5. Na hivi ni vile ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya katika sekta hii ya michezo, pale ambapo amekuwa akitoa zawadi ambalo maarufu goli la mama kwa timu ambazo zinashiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa ngazi ya vilabu. Hivi ndivyo hali ilivyo kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tuko hapa na tunakuletea kile ambacho inaendelea kutokea hapa.